Gerezani kwa ajili ya tulichukuliwa eneo letu kwa ajili ya kusogea mbele kabisa kwenye eneo maalum ambalo limeandaliwa katika gereza kwa ajili ya tulihifadhiwa katika eneo letu ambalo tunapumzikia kwa ajili ya kuelekea maeneo ya mbele ya gereza. Kule ndo kuna ofisi na kuna vyumba vya mahakama vilivyoandaliwa kwa muda mrefu toka kipindi hichi cha corona. Kwa hiyo tulipofika kule, wakati ulipofika majira kama saa 10 hivi na kidogo, ndio ulikuwa ndio wakati ambao sisi tumeingia kwenye mahakama. Kwa hiyo akaja jaji na akaja vile vile mawakili wa serikali walikuwepo, mawakili wastani kama watatu wa serikali akiwemo Paul Kadushi ambaye, na baada ya hapo kilichojiri ni kuwa serikali imeona haina sababu ya kuendelea na kesi na mashtaka. Kwa hiyo kwa amri ya DPP wametaka kuwa tufutiwe mashtaka yote, na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefutiwa mashtaka yote na kuachiwa huru. Baada ya hapo kilichojitokeza ni kuwa sisi tumetokea Zanzibar, na kwa sababu tumetokea Zanzibar, kwa hiyo tulitakiwa kuwa turejeshwe Zanzibar. Kwa hiyo busara ya serikali ikaona ni vyema tubakie kwa muda kwa ajili ya kusubiri wakati wa kuelekea airport. Ulipofika wakati wa kuelekea airport, tukaelekea airport na kuruka kwa ajili ya kuja Zanzibar. Ni ndege ya kukodiwa, naona itakuwa labda inawezekana ikawa hivi. Na tuliporudi tukaulizwa sehemu gani ambayo sisi tunataka kufikia. Kwa hiyo mimi nikaeleza kuwa nahitaji kufikia kwa mzee wangu, mamangu mzazi, na ndio nikaletwa hapa nyumbani. Hapa nyumbani nimeingia majira saa 3.
Kwa kweli kilichojiri, tulikuwa tunapata
Mm. Mm.
maneno ya matumaini kutoka kwa viongozi wa gereza kwamba mtaachiwa, lakini mkitoka mkatulie
Okay. Mm. Mm.
na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Jumamosi ile alikuja mkurugenzi wa mashtaka mpya Bwana Mwakitalu, tukakusanya mahabusu wote wa wingi yetu kule wagaidi.
Mm. Ndio. Aha. Na magaidi. Ndio. Mm.
Akataka kusikiliza malalamiko ya watu mbalimbali. Kwa hiyo kila mwenye malalamiko alitoa malalamiko yake na akachukua risala yetu.
Sawa. Mm. Mm.
Akasema risala naichukua,
Mhm.
nitakwenda kuifanyia kazi na nitapitia majalada yenu yote, lakini nitaanza na hili jalada la PA 29 2014 ndio ya kwetu.
Mm. Ndio, ndio. Aha. Ambayo ndio ya kwetu ile. Ambayo sasa ni kesi namba 121 nafikiri. Ah, ndio.
Na tunapata ugeni kutoka serikalini, tunaitwa mmoja mmoja
Aha. Mm. Moja moja. Okay.
kwa mkuu wa gereza, kila mmoja anaongea kivyake na anaambiwa tunayoongea hapa yabakie hapa hapa.
Mm. Na naomba yabakie hivyo hivyo.
Kwa hiyo yanabakia hivyo hivyo, hatuwezi kuyasema
Tushasema.
kama walivyosifiwa kwenye Qur'ani, qala alladhina ghalabu ala amrihim, wale wenye kushinda kwenye mambo yao wamesema.
Mm. Sawa. Mhm.
Sasa kilichofuata ni kwamba tumeambiwa, bwana, sisi tunataka kulimaliza ile shauri, lakini tunalimaliza kwa nolle prosequi, na tumetuma rasmi kutoka serikalini kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tuje tukusikilizeni, wao wanachelea kwenu zile fujo violence.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Aha, ndio. Mm.
Lakini kama mtaahidi mtakwenda kudhibiti hili swala, basi watamaliza hili shauri
Mm. Mm.
kwa nia hiyo. Kwamba sisi si watu wa fujo na rekodi zetu zipo, sisi ndo tunaolinda na kuhifadhi hiyo amani.
Ah, okay, ndio.
Lakini wao kisingizio chao wanasema wanachelea hilo. Kwambia hilo halina shaka na sisi ni watu wa amani na tutaka kutuliza amani.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tukaona tu ni kama mtu kafukuzwa na simba, kwa kuokoa maisha yake kapanda mti wenye miba.
Mm.
Sasa akishafika juu simba kaondoka, anajishauri sasa nitashukaje?
Ndio.
Hicho ndio kilichokuwa.
Mm.
Sasa ndio wakatafuta mbinu, tutashukaje?
Mm.
Sijui kama walikuwa na kisu wanafyeka miba kidogo kidogo, au waliukata ule mti ukaanguka.
Mm. La.
Hata hatuelewi.
Eh. Sasa
Kwa hiyo kilichofanyika ni hicho, tumeachiwa watu wawili.
kwa hiyo hata ile nolle prosequi ni ya watu wawili tu.
Sisi ndo tuwe. Hapana, tumeambiwa nyinyi ndo tishio, kwa sababu mnasikilizwa na watu.
Uh-huh. Uh. Aha.
Tukikutoeni kwa pamoja huko nje, tumeshasikia kuna msikiti umeandaliwa, kuna mbuzi watachinjwa, mkitoka nyinyi hamfikii makwenu, hamwendi kwa wake zenu, kumeandaliwa sherehe kubwa.
Aha. Aha.
Sasa hili ndo yatarudi yale yale tunayoyakataa. Kwa hiyo tunakutoeni kwa mtindo huu, nyinyi wa kwanza ndo mkatulize hili swala, kusiwe na sherehe yoyote. Kaambia tutafanya hivyo. Kwa hiyo na kutolewa kwa wenzenu kutategemea na hali itakavyokuwa.
Mkitakiwa mfanye hivyo. Okay. Kwa hiyo nolle prosequi ni ya watu wawili, mje mtulize fujo bwana.
Kwa hiyo hapa tumekuja nole ni yetu sote, lakini tunatolewa kwa awamu
Sasa
kama unavyojua.
sisi linalotusikitisha sisi mawakili ni kwamba tuko na nyinyi almost miaka 9, na sisi Dar es Salaam kwangu mimi si mbali, nikitakiwa on the spot njoo Dar es Salaam, nachukua ndege na kuja.
Ndio.
Imefanyika zooming. Bahati nzuri wenzangu wapo Dar es Salaam hawakujulishwa, mimi nilioko huku sikujulishwa. Nina simu za kisasa ambazo naweza kuconnect na mimi nikashiriki, lakini hayo wenzangu watafuatilia.
Ndio.
Tulitaka kujua ni kuna document yoyote ambayo labda mmepewa au mmeachiwa tu hivi kama njiwa aliokuwa mkaambiwa nendeni zenu.
Hatujapewa chochote, kwa sababu kama unavyojua tumesomewa hayo maamuzi kupitia video na tumechukuliwa gerezani jana usiku magharibi na isha tumeswali pale pale gerezani, tumechanganywa. Kwa baada ya kuswali magharibi tumetoka zetu tukaja zetu airport. Airport tumeingia kwenye ndege, ilikuwa iko faragha nje na muonekano wa watu, tusionekane yani.
Aha.
Tumekuja zetu hapa, tumefikia VIP ya zamani ile.
Ndio, ndio.
Ndege imekaa peke yake, hakuna mtu zaidi ya wenyewe.
Aha.
Na tulipotoka pale, kila mmoja kaingia kwenye gari lake, anaulizwa nikupeleke wapi.
Sawa.
Msele nikupeleke kwa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nikamwambia kwanza naenda kwetu, muda mrefu sijafika, nikasome matatizo ya kutatua nitatue na mengine, alafu ndo nitaanza tena kwenda majumbani kwangu.
Sawa. Taratibu.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, hatujapewa waraka wote, isipokuwa kilichofanyika ndio hicho.
Sawa. Basi tutaona mawakili wenzangu.
Usalama wa nchi ni jambo linalopewa kipaumbele, na sisi tunapenda usalama. Furaha ikizidi inaweza kuzalisha kitu, na halafu mara nyingi kutokana na uzoefu, kuna vitu watu wakati huchomeka. Inawezekana tumefanya jambo halali, tumeliombea ruhusa serikalini, tukapewa ruhusa, lakini kuna watu sijui wanatokea pia wale wasiojulikana, kama wanataka kuharibu kitu au kucreate kitu, basi hutengeneza sababu ambayo itatupa sisi dhima. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, furaha itoshe, tumetoka, tuko huru na tusubiri tutakaporuhusiwa kufanya mijumuiko tutafanya.